Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sasa hivi ni kutokana na vile ambavyo mastaa wetu wa Bongo Flava, lakini pia mastaa wengine duniani huko wameweza kutangaza ujio wa albamu zao. Lakini shida si kutangaza tu ujio wa albamu zao, lakini the way ambavyo wamekuwa wakifanya albamu zao. So unaweza kuona kwa sasa hivi kuna kejeli nyingi sana kutokana na vile ambavyo wasanii wetu wa Tanzania wameamua kufanya albamu zao katika nje ya nchi. Lakini watu wengine wakijiuliza, ehe, vipi kuhusiana na King Kiba? Maana naye pia amekuja na ujio wa album. Lakini at the end of the day, mbona kama yeye hatumuoni kama vile akitaka kwenda kurekodia albamu nje na namna gani na namna gani? So Karima Story ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumwasaki baada ya kuweka picha nne, picha ya ALIKIBA, picha ya Diamond Platnumz, picha ya Harmonize, lakini pia picha ya Hennessy, na kusema kwamba karibia wasanii wote hapa Bongo wameamua kutengeneza albamu zao nje ya nchi. Kwani ALIKIBA na Hennessy wanatengeneza albamu zao nchi gani? Wameamua kuwa wazalendo au? Kitu hicho hapo ndio kitu ambacho ameweza kukifanya Kerry Mastory, na unaweza kuona the way ambavyo ameweza kusema hivyo ni kama vile kejeli fulani hivi kwamba ALIKIBA hana pesa ya kwenda kutengenezea albamu nje na maneno kibao kibao. So unaweza kuona the way ambavyo Kerry Mastory amekuwa akimwataki sana Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi tunaona kama vile Kerry Mastory pia amekuwa akimwataki mpaka ALIKIBA, kitu ambacho kimekuwa si cha kawaida sana wala si watu kitu ambacho wamekuwa wakitegemea sana, lakini ndivyo hivyo na ndivyo iko hivyo. So ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na respect kubwa sana na wamekuwa wakifanya kazi zake, lakini pia watu wengi wakitaka wakimtakia vitu vingi kubwa sana upande wa ALIKIBA ili aweze kufanya kazi nzito.